Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, mtazamaji wa Majanta Online TV, tunakumbuka Simba Sports Club liliweza kumsajili mchezaji wa kimataifa Dejan, wengi wakimuita Mzungu na ndio kipenzi cha wanasimba wengi, ambaye huyo alikuja na kocha aliyetimka klabuni hapo Zoran Maki. Baada ya kutimka kocha huyo, naye jana mchezaji huyo mzungu, huku timu ikiwa Zanzibar katika mchezo wao wa mwisho wa kirafiki, akatimka kambini bila taratibu zozote na kusepa, huku akiandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba amevunja mkataba na waajiri wake Simba, na sababu za ndani kabisa zinatajwa ameamua kutimka kutokana na wachezaji wenzake kuto kumpa ushirikiano wa kutosha ndani na nje ya uwanja. Tunakumbuka mchezo wao wa kirafiki Zanzibar dhidi ya Malindi Sports Club, baada ya kufanyiwa sabu na Nelson Okwa walitupiana maneno hali manusura tushuhudie ngumi kwa wawili hao, na siku 2 hazijapita nyota huyo asepa katika kikosi cha Simba. Kuna nini hapo Msimbazi? So baada ya hapo wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza vita kubwa na nyota huyo Mserbia kwamba watamchukulia hatua za kisheria kama Dejan amefanya dharau kwa klabu ya Simba. Ni hatua gani hizo? Basi wacha tusubiri, lakini hadi sasa mchezaji huyo wa Simba mzungu Dejan hayupo Tanzania, tayari amerudi nchini kwao. Mtazamaji wa Majanta Online TV, endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini vile vile usisahau kushare pamoja na kulike. Achia komenti yako hapo chini.